Ndio maana wahenga wakasema kwamba sisi ni people wala sio milima, tutakutana. Sasa hii imekuwa dhahiri bin shahili kwa mwamba huyu ambaye ni Da Kid alipokutana na Diboz Manuva, ambaye huyu alimfanyia manuva kwa kuweza kumuingiza mjini ama kumuingiza cha kike kwa kumlaghai na kuichukua 30,000 yake. Hela ndefu kweli kweli. Ukiangalia maisha ya Da Kid na ile hela, of course utaangalia ni jinsi gani ambavyo ilikuwa pesa ndefu mno. Lakini kuna kitu ambacho wamemfanya hawa wamba, kwa maana ya Sheila pamoja na Da Kid. Wamemfanya nini nitakwambia hapa, lakini pia nikukumbushe jambo moja tu. Chukua sekunde yako moja tu hivi sasa kubonyeza sasa neno subscribe, neno lililopo pembeni hapo hivi kulia chini ya video hii, ili ukajihakikishia kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa, lakini pia ukajihakikishia unakuwa mtu sahihi kupata kila burudani hapa hapa Bongo Jojo, lakini pia ujihakikishia kwamba unakuwa mwanafamilia halisi wa Sheila Films. Yes. Sasa kile kitendo ambacho amekifanya Diboz Manuva cha kuweza kumlaghai na kumdhulumu shilingi 30,000 yake bwana mdogo Da Kid, ile hali alimwahidi kwamba atamtengenezea mifumo, yani atakuwa winga wa kumtafutia kazi. Sasa kwa bahati mbaya alijua kwamba Kato hawezi kukutana, lakini kwa bahati mbaya sasa wamekutana, kwa sababu wao sio milima haigandi sehemu moja, bali ni people wamekutana katika anga ambazo Da Kid amekaribishwa nyumbani kwa Sheila, kwa maana ya mshikaji wake, akamwambia njoo tupoe magetoni, kwa sababu of course hauna pa kupoa sasa hivi mara baada ya changamoto zako za hapa na pale. Japo Da Kid amekuwa mgumu sana wa kueleza mashida zake ama changamoto zake moja kwa moja. Of course nimependa ugumu huu kwa sababu unapokuwa mwanaume sio lazima kulialia, hasa mbele ya mtoto wa kike. Angekuwa mwingine angejiliza mara oh, nimefukuzwa kwa mshikaji wangu alikuwa anaingiza mishangazi, mara oh, yule maza ambao alikuwa ni madam alikuwa anatafutia kazi, mara anataka mimi. Kwa hivyo yeye amekaza na hajamwelekeza yote hayo, kwa sababu kama angeamua kwa kulipuka kumwelekeza, huenda ingeonekana kama vile anamchongea Madam Boss Lady, kwa sababu Boss Lady huyu ndiye bosi wake na Sheila. Sasa itakuwaje? Kwa sababu wamembana sana Diboz na imefikia hatua ametanguliza advance ya shilingi 5,000, hivyo bado anadaiwa 25, na kama atazingua itaongezeka. Wewe maoni yako kama shabiki wamfanyeje? Kwa sababu ukizingatia mpaka sasa hivi washakuwa majirani hawa. Una kipi cha kuongezea, lakini pia una kipi cha kusema kuhusiana na episodi hii iliyopita ya mshikaji wangu? Tuandikie maoni yako katika uwanja comment, lakini pia tisha zaidi kwa kulike video hii pamoja na kuishare ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi.